On the Corner.
Hope uko poa, unaendelea kuenjoy life la kila siku. Mimi jina langu ni Suma PhD, yani Suma PhD. Ukinifuata kwenye Instagram utakuwa umetisha zaidi. Na issue yangu kubwa mimi ni kusogezea wewe zile zote zile ambazo zimekula TBS ya juu, yani viwango vya juu kutoka kila pande ya Tanzania. And back on the business issue, leo tuna exclusive interview kutoka kwa Hamo Junior. Huyu ni kijana ambaye ametoka kufanana sana na mwanetu kutoka WCB Harmonize. Leo tumemwalika katika On The Corner, atakuwa na machache kuzungumza na Cheni TV Online. Mimi ni Suma PhD. So twende tumfuate Hamo Junior, tumsikie nini anasema. Let's go. Okay, so let's go to Hamo Junior tumsikize ana mambo gani ya kuzungumza na Cheni TV. Eh bwana, hapo ndo niko na Hamo Junior. Oi oi, Hamo Junior ni aje mzee baba?
Safi shwari.
Kama kawaida mishi zinaendaje?
Mishe fresh.
Naona uko mitaa kwenu kama kawaida unasebenza.
Ya tunavimba tuna kill them.
Oh, eh bwana, hivi wewe ndo umefanana na Harmonize au Harmonize kafanana na wewe mzee?
Harmonize. Harmonize hapo ngoma do Harmonize amefanya na mimi na mimi nimefanya na Harmonize.
Ehe.
Hivyo tunajua yote mipango ya Mungu hatuji.
Okay. Okay, ulishawahi kufikiria kujiunga WCB Wasafi?
WCB sijawahi.
Kwa nini mzee?
Sababu mwenyewe nategemea mimi niwe kama mimi na naandika kitu changu kikubwa zaidi ya yani zaidi na zaidi mimi kama mimi. Sababu najikubali mimi.
Okay. Umepata faida gani juu ya wewe swala zima la kufanana na Harmonize?
Kufanya na Harmonize. Faida ipo sababu kabla kufanya na Harmonize watu walianza kugundua mimi nafanya na Harmonize, lakini nilianza kuishi kistar kupitia vile vitu fulani yani kuna vitu heshima fulani zikaanza kupanda, yani unajua vitu vingi nikaanza kuvipata kupitia jina lile la Harmonize, lakini mimi mwenyewe na kujikubali kwangu kuendelea vile vile kujikubali na kufanya kung'aa, kupendeza yani na vitu vingine kujiongeza mimi kama mameneja zangu kwanza kunipendezesha hadi kuonekana nafana kama Harmonize. Kuna Kapisto Planet, model designer, hao ndio wamenifanya hadi mimi nang'aa, napendeza, mtu uje kusema kweli huyu anafanya na Konde Boy.
Okay, Hamo Junior, katika kufanana kwako na Harmonize ni star gani ambaye ameshawahi kufuata DM na kukusumbua? Hebu tuambie kuna mastaa gani ambao ushawahi kupata usumbufu wa pale mambo ya kudamshi?
Wengi sana nakwambia.
Hebu tutajie mzee baba, tutajie.
Hapa na wacheki wengi tu niwaangalie.
Okay.
Na kuonesha live sitaki, yani sitaki eti niseme muongo haya.
Okay, haina noma.
Kuna kwanza Gigy Money
Ah, Gigy Money yeye huyu.
original.
Huyu mama Maila ninayemjua mimi, Gigi Mikiki.
Kwani nani huyu?
Mzee sio kiki au?
Kiki? Kwani kiki mimi pikipiki? Hapa hamna kiki, huyu hapa. Hii Instagram haina kiki, hii ni Instagram sio pikipiki.
Ehe.
Umeona hapa? Gigi.
Mwingine?
Kuna nani huyu? Niwamalizie wote au nikaushie?
Ah, wewe tu kama ukiweza mzee baba.
Tuendelee tumalizie.
Wewe malizia tu.
Hata tuishi hapa tutamalizia formula nyingine kesho.
Au sio? Okay, na madada wengine mtaani hivi usumbufu pale na pale ukiondolea mbali mastaa ambao wamekuwa kufuata DM mara kwa mara.
Yaani ingekuwa DM inajaa nyingi ingeshaja. Wengi sana, ni wengi yani. Hadi sina hamu. Kwanza hata kabla hata sio hivi yani hata mtaani yani sio kusema hadi kwenye DM. Yaani nasumbuliwa sana yani. Yaani mademu wananipenda, yani mimi sinawahi kwambia mimi ni hamo mapenzi, hamo yeye, mzee wa kill them.
Okay.
Sinajua.
Okay, kama leo ukipata nafasi ya kufanya collab kutoka msanii kutoka pale WCB, ungependa ufanye collab na nani?
Pale Konde.
Kwa nini Konde?
Konde sababu ni kitu ambacho sisi tuna uwiano na Konde Boy. Naweza kusema picha. Picha unajua ameposti wengi Konde Boy, sio sisi tu. Sababu unaona picha ilivyofanya maajabu, picha tu. Sababu gani? Unajua mimi na yule kuna uwiano. Sasa tukifanya mimi kitu mimi na yule inakuwa kitu kikubwa kuzidi yani dunia na kitu cha dunia. Sababu inakuwa kama maajabu fulani, kitu cha dunia.
Okay. Pale katika ile post ambayo Harmonize ameiposti alikuweka wewe akamweka na Harmorapa. Hivi ni kweli wewe umefanana na Harmorapa au inakuwaje?
Nani?
Harmorapa.
Harmorapa. Harmorapa unajua mimi sijafanya na Harmorapa. Harmorapa kwanza pacha yake Harmonize. Sina upacha na Harmorapa.
Kwa nini? Kwa nini mzee?
Sina upacha na Harmorapa.
Yeah.
Mimi sina upacha na Harmorapa. Harmorapa kwanza tumkaushie wa nini? Hajafanya na Harmonize yule bleach tukajipaka paka. Kaingia. Hamna kitu je Harmorapa mimi sipendi hata kumuongelea sababu hajafana na mtu yote. Mimi sijafana na Harmorapa. Kwanza nachukia sana mtu akisema nafanana na Harmorapa. Mimi sio rapa karapa, sio nani, sio mimi Sijafana na Harmorapa, yule ni rapa.
Okay. Okay. Tukizungumzia swala zima la bleach, tunaona hadi baadhi ya wasanii wa hip hop siku hizi wameamua kupaka bleach. Unalizungumziaje juu ya muonekano wa Young Killer ambaye amepaka bleach na yeye?
Young Killer. Yule si nishasema mwanzo wenyewe, kuna kipindi nilisema kwenye Instagram yangu nilipost, hata ukishuka ukiangalia nilisema Young Killer unaiga. Si unajua yule ni mzee wa kuiga. Kama Young Killer anaiga, Kamua aige hadi bleach. Sasa karibia ataiga hadi atatoka hadi kwenye hip hop atakuja kuimba. Ndio hivyo yani ataimba Young Killer.
Mzee Mbogo, unaisikia hiyo mzee?
Young Killer anaimba na hisi nyimbo yake game hip hop na hisi yeye kushaanza kumwa moto. Imemshinda mistari, awaachie wakubwa, awaachie walowakuta. Aje tu kuimba.
Okay, tuzungumzie swala zima la mafanikio ambayo wewe umeyapata kutokana na mziki wako. Unaweza kuelezea kwa uchache mafanikio ambayo umeyapata juu ya mziki wako ambao unaufanya kwa sasa?
Ya anaweza kuelezea kiufupi sababu nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti. Kwanza star, cha pili na maisha yangu na gari na ST kidogo inanikize mahitaji kutoka hapa hadi sehemu fulani. ST yangu japokuwa ndogo, lakini yani inanikizi kutoka hapa hadi Mbagala, kwenda Kino, yani kwenda sehemu mbalimbali, na yani najidai na drive, tuna drive kama hivyo unavyoona Lava 4 ya bosi wangu. Na sasa mimi nimepata nini? Nimepata nini hiyo nini ST. Nashukuru Mungu, nilikuwa sina mpango wa kupata hata ST, nilikuwa sina mpango nayo, sasa hivi ninayo.
Okay. Wewe unazungumziaje juu ya ile ngoma ambayo umeitoa inajulikana kama Shobolosa? Unaonaje utembeaji wake? Imetembea vizuri au ndo vile mpaka kiki?
Utembeaji umetembea vizuri, ndio maana nimepata ST. Ningekuwa hajatembea vizuri hiyo ST nisingeipata. Sababu kwenye kiki picha sijapata kitu zaidi ya kupata jina. Nilivyoachia Shobolosa ndio imenipa gari kama hivyo. Sasa hivi na nyumba, nimepangiwa nyumba nzima, najitawala, sipigiwi kelele. Si unajua vitu kama hivyo. Yaani naishi tunavyojua mimi. Hivyo yani na furaha sababu Shobolosa imenifikisha maeneo fulani kubwa na nazidi kutembea. Na kama mtu bado hajawahi kuiona, labda tufanye la ingia Instagram yangu, kwenye bio yangu pale juu. Ukiingia pale kuna link, ukibonyeza itakupeleka YouTube ya wa Hamo Junior, au ukisearch YouTube una search Hamo Junior TZ unaiona Hamo Junior Shobolosa. Ukiandika fresh tu inakuja, hata ukiandika Hamo Junior unaiona Shobolosa hiyo.
Okay, we ulishawahi kuwa mwanamuziki au baada ya kufanana na Harmonize kwa hiyo unaichukulia hiyo kama kiki, leo hii uje kutoa ngoma na kuwa mwanamuziki?
Ningekuwa sio mwanamuziki nadhani ningeshindwa hata kuimba Shobolosa. Nisingeimba. Nadhani mimi nilikuwa mwanamuziki kabla hata kuwa Harmonize. Hivyo yani nimeanza hustling kitambo. Sema ndio hivyo yani zama, ni tunajua vitu hivi. Vitu hivi vinaenda kwa wakati. Si kwa wakati, usipe usiforce, yani katangulia ametangulia, unamheshimu, naomba respect yake. Hivyo yani mwenyewe nilikuwa mwanamuziki kitambo.
Okay, asante sana. Huyo ni Hamo Junior ambaye alikuwa anajaribu kuelezea machache ambayo alikuwa naye yeye leo katika On The Corner. Ni star ambaye tumekuletea leo katika On The Corner. Nadhani tutakuwa naye siku nyingine. Huyu ni Hamo Junior na mimi ni Suma PhD. The man behind the camera nilikuwa naye Mbogo JR, ni mtu ambaye anifanya na waka hadi sasa. Asante sana, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ambayo inajulikana kama Cheni Online TV. Vile vile pakua app yetu ambayo inapatikana pale Play Store. Ingia Play Store, andika Cheni TV, utapata kila kitu. Asante sana, till next time.
Nataka uwe wangu, wangu wa pekee. You are my angel. Yo yo, it's your boy Hamo Junior hapa, mzee kwa kill them, mzee kuwaweka. Yeah, Hamo mapenzi, Hamo yeye. Yeah, usisahau kusubscribe Cheni Online TV, Hamo Junior TZ, Instagram, YouTube, Hamo Junior TZ, yeah. Planet Instagram unampata yeye. Haha.